With our coverage this morning. Remember, like I mentioned this morning, President Uhuru Kenyatta will be continuing his campaign rallies that will see him cover three counties. I beg your pardon. Uhuru and his Jubilee Brigade will be in Garissa, in Kitui and Machakos County. So he started the 17 county campaign blitz on Saturday in Kiambu and Murang'a, urging his supporters to turn up in large numbers and reaffirm his win in the repeat election. Uhuru and his deputy William Ruto have maintained that they will not hold any talks with the opposition ahead of the election. And I want to bring in my colleague Hamza Yusuf joining us from Garissa, which is really one of the counties that Uhuru Kenyatta and William Ruto will be traversing today. Hamza, asante sana kwa kuungana nasi. Maybe you could just talk to us about what really is happening right now. What are the expectations of the residents there with regard to the campaigns that will be taking place there today?
Asante sana mwenzangu Betty Kyallo. Bila shaka unavyoona nyumangu ni ndege ambayo ilikuwa labda kuipatia ulinzi Rais Uhuru Kenyatta zimeanza kuwasili katika uwanja huu hapa katika kaunti ya Garissa. Ni njia tu ya kutaka kuwasilisha ombi kwa jamii ya Kaskazini Mashariki kutaka kumregesha mamlakani miaka 5 zijazo, na ni hali ambayo inasemekana kwamba huenda akajipatia kura nyingi katika eneo la Kaskazini Mashariki. Jambo jingine ambapo wakazi wa eneo hili la Kaskazini Mashariki wanalizungumzia ni mambo ya kutaka taifa liweze kutulizwa, kwa sababu kuna joto nyingi za siasa ambapo zinaendelea na bila shaka inaathiri uchumi wa taifa hili, hususan jamii ya wafugaji wanaathirika, kwa sababu kando na kuwa kuna ukame katika eneo hili la Kaskazini Mashariki, kuna wale ambao bila shaka wanafanya biashara na kujipatia mapato madogo madogo, na hivyo basi shughuli nzima inaonekana kuweza kukatizwa na malumbano kati ya NASA na Jubilee. Na hivyo basi wakazi wa Garissa bila shaka saa 2 au 3 zijazo wataweza kumwona Rais Uhuru Kenyatta bila shaka akiwasilisha ile ombi lake la kutaka kuregeshwa mamlakani na kupata kura kutoka jamii za Kaskazini Mashariki. Kwa labda kukueleza tu ama kukupatia taswira ya maoni ya baadhi ya wazee kutoka eneo hili la Kaskazini Mashariki, niko naye mzee Hamud ambaye angependa sana kuzungumzia suala ambalo linashuhudiwa. Baba, kama unaweza ungana nami dakika moja, labda tueleze tu kwa maoni yako kinachoendelea taifa. Wewe kama mzee wa jamii ya Kaskazini Mashariki, baadhi ya wazee, unaona vipi taifa linaelekezwa?
Mimi maoni yangu naiona ya kwamba mambo vile inaenda si mazuri, kwa sababu the common man ile kitu inamtosha ni usalama, sio ati mtu anataka kibavu awe president. Kwa hivyo sisi tunasema wale wanagombana kwa kiti waache mambo ya matusi, waache mambo ya incitement, waache mambo ya kutupa mawe, watafute kura. Kura iko katika mkono ya wananchi, na ni kura ya kupeleka wapi hiyo kiti. Kama unaona wewe huwezi kwenda hiyo kiti, tafadhali wacha wale wako na bahati waende. Sisi nataka usalama na tuko tayari kumkaribisha rais wetu Uhuru Kenyatta katika hii uwanja wa Garissa leo tarehe 16 Oktoba ili tumpatie kura on 26. Thank you very much.
NASA wamesema jana kwamba watafanya uchaguzi wao kando na ile ya IEBC ifikapo tarehe 26 ambapo ni siku 9 zijazo. Labda unaona kwamba huenda ikaleta labda mtafaruku ya siasa?
Hawa tunawaona wakati wanasema hivi wanataka kutupeleka kama Somalia, kama Southern Sudan, kama Rwanda na kama mahali zingine ambayo kulikuwa na vita. Kwa hivyo sisi hatuungi hao mkono kwa hiyo njia. Wacha wakuja kama wako na hakika ya kwamba watapata kura na watashinda, wakuja kwa box, wakuja kwa ballot box tupige kura, wahesabiwe sawa sawa. Kama wanashinda waende, na kama wakashindwa waende wanyamaze. Lakini naona ya kwamba ni njia ambayo wameshindwa tayari. They already been defeated because why should they not want to go for ballot? Na inahesabiwa na inasemekana ni manual, not ile mambo ya kompyuta ati hacking, hakuna hiyo. Kwa hivyo tunasema hawa watu waache fitina. Wananchi wa Kenya hawataki kuwa disaster kama Somalia. We have about 300 people in Kenya. Sasa sisi wenyewe hatujui hata tutatoroka wapi. Kwa hivyo sisi nataka usalama. What is important is mama. Na nawaisi watu wapige kura kwa njia ya usalama. Hii mambo ya kutupa mawe tuache.
Asante sana. Labda swali langu la mwisho, unaona kwamba Jubilee imefanya kitu cha maana ya kupewa miaka 5 kwa sababu wewe ni mzee ya jamii ya wafugaji katika Kaskazini Mashariki. Je, wana haki ya kupewa miaka 5 zijazo nafasi ya kuongoza taifa?
Kwanza kitu ya kwanza bila kusema Jubilee, kwanza Uhuru Kenyatta ni mtoto wa Kenyatta.
Mimi nimesalamia Kenyatta 1967 katika State House akiwa live. So Kenyatta was the founder of this one. Hata Uhuru anafaa kuongezewa miaka 10 ingine because tumpatie zawadi, because Uhuru is the founder of this nation. The father was the founder of this nation. Sasa sisi hatuna sana tuambie mzee, hii ni zawadi yako. So wako na mambo mengi wamefanya.
Asante sana. Huyo ni mzee Hamud. Labda tuzungumze na akina mama, mama moja hapa, labda mama, karibu kwenye KTN. Tueleze akina mama wanaathirika vipi katika msukosuko huu wa kisiasa kwenye taifa letu?
Asante Hamza. Mimi kwa majina ni Zahra Shurie, nikiwa kiwanja ndege kumsubiri Rais His Excellency. Tunataka kumkaribisha kama sisi kina mama tuko tayari kumkaribisha, na pia kama sisi kina mama na vijana na wazee ndio wanaathirika sana ikiwa kuna msukosuko. Sasa tunaomba usalama, tunataka watu wa Kenya wakuwe na usalama ya kutosha, na pia tuangalie vile tunaweza kuendesha kipindi ya pili. Ya ingine ni ya kuwa kama sisi wafugaji na kama watu ya kaskazini mashariki tuko tayari kumchagua Rais Uhuru Kenyatta kwa muhula ya on 26. Tuko tayari, tutajitokezea kwa wingi na tutapiga kura kivyavyo, na wale wanafikiria wako tayari kuingia kwa debe waingie kwa debe, sio kuongea nje ama kuleta vita. Hatutaki vita, hatutaki hasara, kwa sababu saa hii uchumi imezoroteka, na sisi watu ya Kenya hatuko tayari kumwaga damu wala kupotesha hata mtu mmoja.
Asante sana. Ni baadhi ya maoni ya wakazi wa eneo la Garissa wakitaka taifa liweze kuelekezwa kwa njia mzuri, hawataki umwagikaji wa damu. Bila shaka ndio kauli wanaotoa katika eneo hili. Kwa hivyo Betty, nitakurejesha kwako, tutaweza kusubiri rais aweze kuwasili katika eneo hili ndiposa tuweze labda kuwapatia watazamaji wetu taarifa ambayo itatoka kutoka eneo hili. Betty.
Hi, asante sana Hamza Yusuf there reporting from Garissa, which is one of the counties, like I mentioned before, that President Uhuru Kenyatta and his deputy William Ruto will